Tu kuile chapitre yetu ya Luc 19. Minasoma mistari kidogo leo. Biblia nasema Jésus étant entré dans Jéricho traversait la ville. Et voici un homme riche appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fit arriver à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zachée se hâta de descendre et le reçut avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient, il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zachée, se tenant devant le Seigneur, lui dit, voici Seigneur, je vais donner aux pauvres la moitié de mes biens. Et si j'ai fait tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Amen, amen. Ah, tuseme amen ya bien wakati ya uso. Est-ce que tunaweza shangilia juu ya usomi wa neno la Mungu? Aujourd'hui, je dois m'arrêter chez toi. Hii ni message yenye tuko nazungumzia. Munipermettre mara moya ni réviser bitu tuligusia jana na niendelee leo pale kwenye tuliachia jana. Tuko nasema juu ya ndugu Zachée. Tumeona jana kama alikuwa ndugu mwenye alikuwa na determination. Determination yenye alikuwa nayo juu ya kuona Yesu iliacha non seulement aone Yesu, mais Yesu akamuona, na plus tard tutaona kama Yesu akafika mpaka mnyumba yake. Kumbe mtu akikuwa déterminé anaweza pata au-delà ya vyenye anatakaka apate mu maisha. Dunia itakuvunjaka moyo wakati utakuwa na determination, lakini mtu mwenye iko déterminé hafuatanake na maneno ya kuvunjika moyo, analengaka kitu kenye iko na viser mpaka akifikie. Juu ukishindwa après kufuatana na wenye walikudécourager batakucheka, lakini ukiréussir après kufunga masikio kubenye balikudécourager, bale bale batajisifia wewe na kujitapia wewe. Amen, amen. Amen, amen. Ya pili jana tukasema, na ilikuwa point ya maana sana, Yesu sana simama, anaona Zakayo yulu ya sycomore, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Na njoo tuliita appel. Jésus a appelé Zachée. Kitu mimi napenda, alimuita kwa jina lake. Na tukaona kama kwa kusema Yesu aingie katika maisha yako, lazima ukubali appel yake kwa maisha yako. Na leo ndazamia hapa, na mimi najua tutabarikiwa sana. Salimia jirani, mwambie itika appel ya Yesu. Mwambie mkiswahili hasa, itika uwito wa Yesu. Yesu saa anaita Zakayo, hakumuita na watu hawasikie. Parce que Mungu iko na plusieurs manières ya kuita. Mungu anaweza kuita na uko we peke, tout comme anaweza kuita katikati ya watu. Ndani ya Biblia ukiangalia utaona kuna watu Mungu aliwaita wakiwa peke yao, Lakini avantage kubwa ya appel inakuyaka juu ya transformation ya mtu. Hakuna mtu mwenye Mungu aliitaka akabakia ule ule wa zamani. Kuna kuwaka tu une certaine métamorphose, kuna kuwaka un certain changement yenye najiimpozaka mu maisha yake. Na wewe ukiaccepte kuitwa ya Mungu, manake kuko tu mabadiliko itajiimpose. Na anapokuita haombe avis ya jirani yako, juu jirani yako hajue utakuwa nani kesho. Lakini Yesu anatuitaka kulingana na vyenye alipredestinaka juu yetu, vyenye tutakuwaka kule mbele. Na niko naomba mwenye atasikia wito hii jioni, Mungu arévèle véritable identité yake ya kesho kwa jina la Yesu. Zakayo mwenye wanaita kitu minapenda, il a entendu le Seigneur et il a accepté, akarépondre présent ku appel ya Yesu. Mungu hakazake mtu akimuita. Ndio maana jana nimewaambia kuko dimension mbalimbali za appel. Nikawaambia cha kwanza tunaitwa à l'existence. Là nous sommes enfants wa wazazi yetu. Ya pili, nous sommes appelés au salut. Sema na mie, wito kwa wokovu. L'appel au salut fait de nous les enfants de Dieu. Tunakuwa watoto wa Mungu wakati tunaitika kwa hii wito. Wito kwa wokovu iko appel yenye iko collectif. Lorsque Dieu appelle au salut, il appelle tout le monde. La porte du salut est ouverte pour tout le monde. Akuwe Chinois, akuwe Congolais, akuwe Rwandais, akuwe Ugandais, akuwe Camerounais, akuwe Mumbuti au Kasa, mtu yeyote, mlango ya wokovu iko wazi juu yake. Na condition moja juu mtu aaccède kwayo ni kukubali na kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Il n'y a pas de salut sans Jésus. Bila Yesu hakuna wokovu. Bandugu zangu, avantage kubwa mwi appel au salut, c'est que sa Mungu anatuita ni juu un jour tuendake mbinguni. Hata dunia haikukujua, kama umeitwa na Baba, automatiquement mbingu inakuenregistre ku liste ya batoto ya mbingu. Ndo maana mi siamini kama ukiitwa na Mungu dunia haitakujua. Jumwe tuliamini Yesu ni star de star, manake na wewe ukimwamini tôt ou tard dunia itaitikaka na itajuaka kama wewe uliitwa na Mungu. Ndo maana usikuwe na kazana juu watu wakuitike. Kama mtu wakuitike, muachie wakati, wakati wa Bwana ukifika atakukubali tu. Na niko naomba mwe banapingaka Mungu abaimpose akushimike pale na ukubaliwe katika jina la Yesu. Ambia jirani tutakubaliwa tu. Mwambie bien tutakubaliwa. Maana ukiamini Yesu mara moja unakuwa mtoto wa nani? Unakuwa mtoto wa Mungu. Yohana 1:12 nasema, na wote walio muamini aliwapa uwezo ya kufanyika wana wa nani? Wana wa Mungu. Geukia jirani mwambie unakuwa mtoto wa Mungu. Sasa muniambie kama uko mtoto wa Mungu atakuima vyake kweli? Ce que j'aime lorsqu'on est enfant wa boss, manake na wewe wanakuitaka patron. Bengine bakitumika munyumba habakuchezea yako juu banajua huyu ni mtoto wa boss, nikifanya mizaa ndafukuziwa kukazi, nikifanya mizaa ndapata punition. Effectivement na wewe sa mtoto wa Mungu hakuna kenye kitakugusa, kikipima Mungu anaadhibu. Oh, hapa katikati iko sawa biko nasia. Mais niko nasema hivi, wewe utakuwa intouchable juu uko mtoto wa Mungu. Magonjwa haitakugusa, laana haitakugusa, mikoshi haitakugusa, vitu mbaya haviwezi kufikia wakati uko na Mungu. Sema na mie, kukuwa na Mungu. Unajua ukikuwa na Mungu, kitu minafurahia sasa, tunaamini Yesu, Mungu hatembee na sie pembeni hivi, hapana.
Lakini anatembea akiwa ndani yetu. Ni kama vile Yesu alisema kaeni ndani na mimi vile, manake wewe uko ndani ya Mungu na Mungu iko ndani. En autre terme, ukikuwa ndani ya Mungu, manake Mungu anakuwa sa vile chupa na wewe ndani. Hata kuku ione kidudu ndani ya chupa, itapenda idokoe, mlomo yake njo inaharibika, juu iko protégé na chupa. Na wewe kutembea na Mungu uko protégé. Narudilia, tu es protégé par Dieu parce que uko ndani ya Mungu. Na niko naomba magonjwa isikuone kwa jina la Yesu. Mtu mwa nipe amena niongee. Nipe amena niongee. Note bien, kukuwa ndani ya Mungu haimaanishi adui hawezi kuona. Adui anaweza kuona, lakini kukugusa hawezi kukugusa. David anasema Psalm 23, anasema hivi, l'Éternel est, je ne manquerai. Kule ku verset 5 na 6 anasema, il dresse pour moi une table en face. Ananiandalia meza kwa macho ya wanani? Bo, normalement bakikuandalia meza mbele ya adui, reflexe ya kwanza ya adui ni nini? Si ni kubomola ile meza. Me Daudi anasema kumacho ya adui, manake siko nyuma ya adui, niko mbele ya adui. Adui hanigeuzie mgongo. Adui iko naona vile niko nakula, lakini anashindwa zuiza. Mungu ataifanya muhii Shiloh edition 2. Mungu atakuinulia meza mbele ya adui yako na habata ampeshe wewe kuendelea. Ukisema amina, Mungu aifanye. Nono, ukinipa amena itanisukuma niongee zaidi. Les amoureux de la révélation, muko hapa niwapatie kitu. Vous êtes là, niwapatie kitu. Sema na mie, nikikuwa na Mungu adui ataniona, lakini hatanifikia. Mimi narudia mu Exode 14. Les enfants d'Israël sont en train de traverser miraculeusement la mer Rouge. Pharaon était derrière eux. Pharaon alikuwa nyuma yao. La Bible dit, l'ange de l'Éternel qui précédait les enfants d'Israël, ainsi que la colonne de feu, bakatoka mbele ya Israël, bakakuya wapi? Nyuma. Mais colonne de feu inatupia Israël mwangaza, inatupia Pharaon giza. Entre parenthèses, tuongee kweli, wanatupia bamoya mwangaza na wengine giza. Ilikuwa usiku, nani ataona mwingine? Wa mugiza njo mwenye ataona. Manake Mungu akafanya Farao abakie mugiza, Israeli baangaziwe. Or Farao alikuwa wapi? Alikuwa mbele, alikuwa nyuma? Alikuwa nyuma. Manake adui alikuwa naona mtoto wa Mungu, me adui anashindwa ampeshe kuendelea ya mtoto wa Mungu. Na njo kenye niko nakuambia, adui zako wataona maendeleo yako, lakini watashindwa yazuiza. Quelqu'un me donne un amen, je parle. Cette nuit-là, les enfants d'Israël sont en train de traverser alors que la mer Rouge est déjà ouverte. Mina sikia wingu ina ile nguzo ya moto asema inafungula mwangaza ngambo ya Israeli, mais inaachia Farao giza alors que balikuwa mugiza ingine ya usiku. Bon, mina nasema tena pole pole, balivukaka usiku wa manane vers 2h 3h du matin, maana wote balikuwa mugiza, mais Israeli iko éclairé na mwangaza. Maana mwangaza yenye inakuia Israel ina projete lumière kwenye Israel liko naenda, mais ina projete ténèbres kwenye Israel inatoka. Est-ce que mnaelewa? Or kwe wanatoka njo kwenye vulnérabilité yabo iko, njo kwenye passé yabo iko. Maana ukikuwa na Mungu anaangaziaka kwenye huko naenda, kwenye huko natoka na acha giza juu, hakuna vyenye utarudia tena fanya kule nyuma. Kama ulikuwa kama mzambi inabakia mugiza, ibakie nyuma yako. Ndio maana pauvreté itakuwa nyuma yako, magonjwa itabakia nyuma yako, crise itabakia nyuma yako, laana itabakia nyuma yako. Quelqu'un me donne un amen. Vous savez, Wakati Farao anatoka kunyumba kwake, alikuya na mashar, anajua mimi naenda attraper batoto ya Israeli na niwamalize. Kumbe yeye anawaza naenda wamaliza, alors yeye ndio anaenda malizika. Mwenye aliwaza naenda malizana, yeye ndio anaenda. Avoir Dieu, c'est avoir la sécurité. Avoir Dieu, c'est avoir l'assurance ya kuendelea malgré ba adversaire. Na Mungu anaonesha Israeli, nyinyi mnabakia mumwangaza, abo biko mugiza, juu nyinyi hamuna besoin ya kubaona. Munajua kama biko, mais hamubaone. Ukiona mtu yuko nafuatana na maadui, manake anatajirudisha nyuma. Ukiona mtu anakufuatilia, elewa iko nyuma yako. Mtu mwake tufanye naye mfano, mtu mwapande tu. Mtu wa Mungu kia tufanye naye mfano. Heureusement ni mrefu kumi. Mimi niko napenda nione hapa katikati. Tuko pamoja? Me iko mbele yangu. Niko napenda nione, je suppose que niko napenda nione mama mwenye iko na mtoto pale wa mweupe. Me iko mbele yangu. Tia tu mikono bien baba. Iko mbele yangu. Pour que nimuone ndafanya ye. Il faut atoke. Mais sina uwezo ya kumtosha. Joana nisumbua sione kwenye niko napenda nione. Sumu sumu nikifaa hivi na anakuya hivi. Nikitaenda huku na anakuya hivi. Nda conclure tu huyu fo mtu huyu. Haiko mtu mubaya. Mais ni juu Mungu alimutia mbele yangu. Na sasa niko napenda hivi na naenda vile, haiko sio juu napenda nifungie njia. Sasa mimi ndabakia tu niko namchukia juu ananizuiza kuona vyenye mimi nataka nione. En d'autres termes, ndabakia tu niko namsema, bakiniuliza juu yake nasema ah, ule fo mtu ule, madawa ile iko hivi na hivi. Ndio maana mwana kusemaka manake unaonaka vye haonaki. Mwana kufuatiliaka manake Mungu alishakuplace mbele yake. Ndio maana acha waseme sababu wako nyuma. Sisi hatuna muda ya kufuatana na wanaotusema, tunalenga yaliyo mbele, ndo ya maana zaidi. Ndio maana bakuseme tulia kimya, bakukritike kaa kimya, ujiambie kama hauna wakati ya kujitetea, acha Mungu akutetee. Oh. Amen, amen. La lumière est en train d'éclairer les enfants d'Israël alors qu'ils sont en train de traverser. Ile mwangaza inawapigia mbele, mais nyuma kuko giza. Na kitu mimi napenda, avant njia ifunguke mumai mzee, hakuna fasi kwenye Mungu alikuwa alishapasula njia mumai. Depuis dunia ikuwe, Mungu alikuwa hayafungulaka njia mumai. Certes mu Genèse Mungu alisépare mai ya yulu na mai ya chini, saa yenye alitia anga. Mais habaseme kama Mungu akaleta mara moya njia. Ah ah. Mais pour les enfants d'Israël, comme ils avaient Dieu, alors qu'ils sont en train de traverser, même là où il y avait plus de chemin, Mungu akajidébrouiller bapasulie njia. Manake mtu mwenye iko na Mungu, hata njia ilifungiwa kwake, Mungu anajidébrouiller kaju njia ionekane. Usitafute milango, lakini tafuta Mungu, atakufungulia milango. Kama wanakufungia njia, tafuta Mungu, atakupasulia njia. Heureusement, Yesu yeye peke alisema, yeye peke ni njia, kweli na uzima. Manake ukikuwa na Yesu, hata bakufungie njia ye, atageuka njia yako na unapita tranquillement na hakuna kikitazuiza kuendelea yako. Amen, amen. Amen, amen. Ndo maana mwenye ameokoka iko na Mungu, seke njia zitakuwa wazi kwake. Amekuwa na Mungu haimaanishi maadui habiko. Tunazungurukiwa na maadui wengi. Shetani ni adui wa kwanza na ulimwengu wake, mapepo na balozi ni maadui. Lakini pia kuna maadui ambao sio wachawi, lakini ni watu kama sisi, mtu asiyetaka wewe kuendelea.
Mtu ambaye anatakaka urudie nyuma. Lakini wale wote tunawashinda kama tuko na Mungu. Amen, amen. Zakayo alirépondre kwa appel ya Yesu. Na sie tukiitika kwa appel, tunaamini Yesu anatuokoa mara moja. Na kuamini Yesu ni kuitika kazi yenye alifanya juu yako msalabani. Ndio maana ukiwa na Yesu kuna mambo mengine hutakiwi kuyafanya. Impossible niambie umeokoka wakati zambi hauache. Mwenye iko na Yesu hafurahi yake kubakia mdésordre. Unajua si kwa bure Yesu alipokuwa akihubiri akasema, kondoo zangu wananijua kwa nini? Kwa sauti yangu. Maana Yesu anatufananisha sisi tunamwamini na kondoo. Or tabia ya kondoo haijiongozaki. Kondoo inaongozwaka na mchungaji. Na Yesu ni mchungaji mwema, alijiita vile. Sasa ukikuwa umeokoka na umeitwa kondoo, alafu hauache Yesu akuongoze, hauko kondoo ya kwene. Nguvu ya kondoo inakula kwanza, chakula yao ni majani mabichi. Hauwezi ona kondoo inakaramkia kunyama za mubichi. Hauwezi ona kondoo inaenda kula mavi, contrairement na nguruwe. Kondoo iliwekwa kukula majani. Na kondoo kama inafika wakati inanyamba, hauwezi ona nakula mavi yake. Mekuko manyama zinakulaka na vyenye zilinyamba. Natasema nini? Kama kweli umeamini umeokoka, mambo uliyokuwa nafanya mabaya zamani haupashwe irudilia tena. Ulikuwa mlevi nje ya Yesu, leo mu Yesu tena ungali na kunya. Na uko najifungia maverse fulani aseme tuonje lakini tusilewe. Mwenye ameokoka hapaswi kunya pombe. Ulikuwa mzinifu wakati ulikuwa haujamjua Yesu na haujamwamini. Leo tena unaamini, unasema uko na marandevu na uko na zinizini. Mwenye ameokoka hapaswe zini. Kwanza Biblia inasema wazinzi hawatarithi ufalme wa Mungu. Ulikuwa muongo na hauyajuana na Yesu. Mpaka leo mkanisa wewe ndio unachonishaka watu. Okoka hauyaokoka ya kweli. Haupendake bakuambie kweli. Bakikwambia kweli mu mahubiri unasema alitukania. Hatukukukania, ni neno njoo iko na kulenga. Wakati ingine kubali ubadilike kupitia wokovu ambao ulipata ndani ya Yesu. Wakati uko na Yesu uko najiuliza kama saa hii maisha inaharibika na sikukuwa pia naye naenda wapi? Yesu alisema juu ya Zakayo, anasema huyu naye ni mwana wa nani? Ni mwana wa nani? Or mparabole ya Yesu anasema juu ya Lazaro. Usa ule Lazaro maskini alikufa, aliikala mkifua ya nani? Hamjui venye Yesu alitaonesha. Maana Yesu sana anasema une, ça c'est très profond. Nadhani benye biko éveillé spirituellement njo batanielewa. Yesu hakudeklare sur Zachée que ni mwana wa Abraham na hayamwambia kama wokovu imeingia mnyumba yake. Anakuya sema après kusema le salut est entré dans ta maison, njo anakia sema après que huyu naye ni mwana wa nani? Wa Ibrahim. Manake hauwezi itiwa mwana wa Ibrahim na wokovu hayaingia mnyumba yako. Juu Abrahamu hata mu maandiko iko reconnu, anasymbolize paradiso, anasymbolize mbingu. Juu ya nini anaisymbolize? Juu bakina Lazaro maskini sawa nakufa banajikutana banaikala mkifua ya Abrahamu. Manake mbele Zakayo aitiwe mwana wa Abrahamu, lazima kwanza aokoke, juu akikufa atapata fasi mkifua ya Abrahamu. Kukuwa na Yesu haiko problem, mekumaliza naye ndio problem. Ba mingi biko na Yesu sasa biko mkanisa, me nje ya kanisa biko na wengine.
Mke mzima, fille mzima, uko naomba Mungu mariage, meungana na jere wanaume 10 mu WhatsApp yako. Meso nafika hapo najazwa. Kujazwa na hauokoke ni bure. Kusema kwa lugha na hauokoke ni bure. Kutabiri na hauokoke ni bure. Mtu mwanipe amen. Kama hauokoke ile ona, Mungu anatumikishaka mwenye anataka. Mungu anaweza tumikisha na shetani. Mungu mpaka leo, si mnakumbuka alitumikishaka shetani wakati ya Ayubu? Mungu ndio anapenda ateste kama kweli Ayubu iko mwaminifu kwake. Me olie peke afunge vitu anatumikisha shetani. Manake meme shetani Mungu anaweza mtumikisha. Na wewe ukitabiri haitushitule ke kinashitula Mungu haiko karama, lakini ni maisha ya wokovu. Wokovu, wokovu, wokovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua wadogo ndio watasema amena, lakini wewe na zile zambi ukikufa mbingu huendi. Tutaenda wapi? Yesu alisema itamfalia nini mtu kupata mali yote me akose mbingu? Mimi naikata tu kapitule, tutasema vya alisema, nasema tu akose uzima wa milele. Upoteze nafsi yako juu ya vitu ya dunia. Kuko tu mtu hapa anasema hawezi lala na hii itu interpelle. Kuko hapa mtu hawezi lala na hakuandikia chéri wake je t'aime. Na kama hakupata je t'aime ya chéri wake, roho na vimba. Mais chéri wa basheri unakosana wakati ya kumwambia je t'aime. Anakulalishaka na sona lalako na jisahau na ngoromo nafungula kinywa yote, mapua yote nafunguka, mende zinapita karibu yako, zinaona pua, zo zinaona sasa vile ni beton wanatia, zinavuka. Zinaona mama kinywa zinavuka, zinaona masikio zinavuka. Yesu njoo anazizuiza zisiingie. Akiziacha tu iingie, unakufa mara moja. Mesona lamuka, unaanza ona mkio. Niko wakiana na unaenda. Awambia hata Yesu merci alikuchunga ile usiku. Bwana asifiwe. Wokovu ni kitu muhimu sana. Tukiwa na Yesu tusikuwe naye ya kinywa. Attention, tusikuwe savale banamke benye Isaya 4 iko nazungumzia. Aseme sept femmes bataungana, banaendea mwanaume mumoya. Banamwambia tubebe tu jina yako, tutajikulisha, tutajivalisha, metuitiwe tusie bote basaba ba bibi yako. Hamyasoma pale Isaya 4. Ase wanawake wa saba wataungana, banaendea mwanaume mumoya, banamwambia e bwana, juko célibataire, itika kuwa bwana yetu, utuoe sie wote, ukipenda usitudote hata me tutajikulisha juu tuko na uwezo ya kujikulisha, tutajivalisha juu tuko na uwezo wa kujivalisha, lakini tubebe tu jina yako uitiwe bwana yetu. Manake hatuna besoin ya gharama yako, me tuko na besoin ya jina yako. Ilikuwa ni message prophétique. Hawa wanawake ndo wale wa Kristo ya leo benye wanaitika jina ya Yesu, lakini biko na chakula yao, neno yao yenye haiko ya Yesu, na biko na manguo yao, matendo yenye hailingane na kazi ya msalaba. Lazima uoneshe kama umeokoka. Niambie mtoto wa Mungu, wokovu haionekane saa uko mkanisa, lakini wokovu hata katikati ya wapagani lazima waone huyu anaokoka. Ni mtoto wa miezi 3, lakini binti wa Farao akimuona, hata Mungu akumfunulia atajiambia huyu haiko wetu wa Misri, lakini huyu ni Mwebrania. Kwa nini alijua kama Musa ni Mwebrania? Utaidentifia yeye mtoto wa miezi 3 mwanaume kama ni wa Waebrania, haiko wa Misri. Haiko aseme oju Musa alikuwa mzungu, Misri nako kuna kuwaka wazungu. Meke kitaonesha kama Musa haiko Misri lakini ni Mwebrania, ni juu kila Mwebrania akizaliwa siku ya 8 kani mwanaume wanamtairi. Lazima kuwe na alama ya kuonesha hii ni agano na Mungu. Na wewe ukiokoka hata kwa wapagani watasema umeokoka. Ona, usichunge utuambie se unaokoka, hata utuambie Utajua kwa matendo yako na jinsi unaonekana, huyu ameokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gusa jirani mwambie okoka. Hakuna mbingu ya wafanya dhambi. Mbingu ni ya waliofua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo wa Mungu. Basi wakati naanza kimbia kuna bakia 10 minutes. Mwingine hivi kwa sema mbona njoo ya hivi tena, njoo ya hivi, njoo ya Mungu anataka tukue leo. Okovu ni kuokoka. Hawezi jitapa huko wa Mungu na wanakuonamu ya bashetani. Telefone yako ni mafilme pornographique tu. Mwongo wa grave na mwingine kuna kia iba mpaka na mkanisa. Nyinyi mnawaza wanaiba mkanisa ni wa nje ya kanisa. Wale wale baumu. Mwingine iko humu meenjo mulozi iko nafunga shilo isireisiri. Hauna bahati hata uloge aye itareisir na watu watabarikiwa. Shauri ni moja, okoka. Bwana asifiwe. Okovu haiko sio vala ukie mkanisa juu watu wakwambia unapendeza. Lakini okovu hata ukuvala vya grave, Mungu akuone anasema huyu ananipendeza. Ile siku yenye Yesu anaenda jifaire baptiser na Yohana hakuwa anavala vya grave. Kwanza Yesu alikuwa maskini wa grave. Biblia pekee na témoigner que de riche qu'il était, il s'est rendu pauvre juu tukue barishi. Yesu mpaka juu ya umaskini ilikuwa nafika wakati anakosa kwa kulala. Maki ile siku anaenda jibatize kwa Yohana, waliona kama maskini moya, lakini saa mbingu inafunguka inasema juu ya kale kama maskini, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa. Maana hata mnamuona maskini, mie Mungu mimi napendezwa naye. Mfrançais ndio anasema celui-ci est mon fils en qui j'ai mis toute mon affection. Ça veut dire Dieu s'est investi en Jésus. Ukiishi utakaso Mungu atajiinvestire ndani yako. Ndio maana huyu Yesu mwenye kudunia miaka 3 tu anaonesha umaskini, leo ni tajiri wa matajiri, yeye ni wa kutukuka zaidi. C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé, mais atamuélever souverainement mpaka aone plaisir yake ndani yake. Mungu akikufurahia atakuheshimishaka. Mungu akikufurahia atakuinuaka. Mungu akikufurahia hata dunia itakuheshimu. Bwana asifiwe. Ni ile kitu lazima tujue. Wito ya wokovu hii inatufanya kuwa watoto wa Mungu. Na wito ya tatu ni wito kwa kazi ya Mungu. L'appel au service. Si l'appel à l'existence inatufanya ba fils biologique ya baba na mama yetu. L'appel au salut inatufanya les fils de Dieu. Maintenant l'appel au service inatufanya ba serviteur de Dieu. Mais danger ni hii. La plupart banapenda utumishi, banaruka wokovu. Uso ataliokoka, kisha Mungu anamwita mkazi yake, anaanza tumika na acha wokovu. C'est comme quand la Bible dit, sa Mungu anatokea Musa anamwambia je suis le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de qui? Rudilia, le Dieu d'Abraham, le Dieu et le Dieu. Ça ne veut pas dire que ni Mungu wa Mungu watatu, hapana. Là, Dieu est générationnel. Munanisikia? Il est le même mais qui passe de génération en génération. Mais anaonesha il est le Dieu d'Abraham, il est le Dieu d'Isaac et il est enfin le Dieu de Jacob. Ukiexamine maisha ya wazee watatu, Abrahamu maisha yake ilikuwa ya kumwanga damu. Alikuwa anajenga madhabahu, anachinja manyama. Isaac alikuwa wa kuchimbula visima. Jacob alikuwa wa kutia mamonimana na miminia kwa mafuta. Est-ce que mnanisikia? Maana Abrahamu juu ya damu la il est question du salut, damu ya Yesu ilimwangika juu yetu. Isaac juu ya mai là c'est la parole de Dieu, nous devons être sanctifiés par la parole de Dieu.
Na Jacob juu ya mafuta, là c'est le service, l'onction du Saint-Esprit. Sasa watu mingi papa banapenda mafuta ya Roho Mtakatifu na habakunawa na habakupita kudamu. Or ukipakala mafuta na haukunawa ni kuongeza kusha ya uchafu. Hata upakale mafuta na uko na nuka, njoo harufu tena inaongezekaka. Manake usipende tabiri na maisha yako ni ya zambi. Usipende tumikia Mungu na hauokoke, utanuka tu mubaya. Mungu ana besoin ya watumishi. Oh, ça c'est fort. Au ciel, les serviteurs n'entreront pas. Ceux qui entreront au ciel, ce sont les enfants de Dieu. Wale walioishi maisha ya wokovu, walioogopa dhambi, ni hawa wataingia mbinguni. Hata ukuwe mtumishi, alisema Yesu, wengi watakuja hiyo siku wataniambia, Bwana, tulifanya hiki na hiki kwa jina lako. Atawaambia, ondokeni, kwani siku. Kuimba mzuri haiko garantia kwenda mbinguni. Kuhubiri mzuri haiko certificat kuingiza mbinguni. Kile kitakuingiza mbinguni ni maisha ya wokovu. Ukichunga wokovu, mbinguni yako. Bwana asifiwe. Me acha ni seme kidogo tuone watu waliitwa mbiblia na avantages walikuwa wanapata. Ona Moïse, Exode chapitre 3. Exode chapitre 3. Moïse iko nyuma ya manyama za bamu kwake Jetro. Iko nazikulisha, iko nazipaître. Mungu anamtokea pale. Juu ya nini? Juu Mungu akikuita hata uko isolé, appel ya Mungu inaweza kutosha mu isolement na inaenda kutia mu cour des grands, inakutia mu palais royal. Derrière la montagne, Moïse est en train de paître les troupeaux. Mungu anamtokea. Na Musa sasa naona buisson inawaka moto. Musa akasema non, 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 je dois faire un détour pour regarder cette grande vision et comprendre pourquoi le buisson est tout en feu, mais le buisson ne se consume pas. Asa sana anza détourner, sana tafanya ile détour. Mungu anamuita. Au lieu Mungu amwambie kijana, kijana, anamuita par son nom. Moïse, Moïse, ne t'approche pas d'ici. Ôte tes souliers, car la terre sur laquelle tu te trouves, elle est sainte. Na hapa sa Mungu anaita Musa, automatiquement anafanya Musa mwenye alikuwa berger, anamfanya libérateur wa taifa. Sijui kama mnanisikia. Donc l'appel de Dieu est avantageux parce que ikikukutana Mungu akikuita anakutosha mu statut moya ya chini juu akutie ku statut ya yulu zaidi. Muniambie mungere me anageuka sauveur wa watu. Sina wewe ugeuke sauveur wa familia yako, sauveur wa génération yako, génération yako ijitapie wewe. Na sa Mungu anaita haangali yake mafaiblesse za mtu. Batu njo walikuwa naona faiblesse za Moïse. Oh, Moïse anakuwa kana langage difficile. Oui, Moïse iko na langage difficile kwenu, mais Mungu yeye hana besoin ya faiblesse ya Moïse. Mungu iko na besoin ya mission yenye Moïse ataaccomplir. Mungu akikuita angalie faiblesse za batu wanakuona kako, lakini anaonaka kia maana kenye unaweza timiza juu yake. Ndio maana ukiona mtu hata kama anaonesha udhaifu usimdharau, sababu hujue Mungu alimwandaa kufanya nini. Geukia jirani mwambie attention, usinidharau, haujui vile Mungu atafanya na mie. Nawaambia yawezekana Musa alidraga kajua hapa Moïse alikuwa na 80 ans, mais alitokaka Egypte niko na 40 ans. Tellement walikuwa najua Moïse anakuwa na kigugumizi, yawezekana alidragaka. Juu muone kwa mzee anakawia juu aoe. Manake walikuwa wanamkatala juu ya kigugumizi yake. Anaendea chérie. Bo, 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 ti, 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 ti. Maana alitaka kusema tu vois ma sœur je t'aime, ndio inakuwa ti, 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 afya anasema unanipotezea wakati, anamkimbia. Kumbe unakimbia mtakuwa futur libérateur. Ona usikatale mtu juu ya maskini sai, haujue kesho yake atapata nini.
Kama anajua jidébrouiller, anajua tafuta makuta hata hayazipata, akikuchumbia dada, usimkatae, haujue nani atakuwa kesho. Yawezekana yeye njo futur millionnaire. Na njo nikasemaka kumitandao, nikaconseiller dada, nikasema dadangu, garçon akikupenda hata mkatala, mkatale na adabu, juu mtu hajui wake. Ule mwenye uko nakatala na uko na beula, uko akatala na uko atukana na uko mwambia hauko mwenzangu, usinizoee, usinisemeshake, peut-être après 2 ans yeye ndio atakuwa PDG kwa entreprise, utaenda lomba yako kazi. Sasa kama ulimkatala na madharau na uko na mubeula, atakumbukaka na anakufungia mlango ya kazi. Mais kama ulimkatala na adabu, atasema malgré nikatalaka, mais akunikatala mubaya na kufungulia kazi. Maisha, il faut savoir kutraiter watu yote mzuri. Tuko pamoja? Moïse mwenye alikuwa destiné, alikuwa anachunga makondoo, Mungu anamgeuza libérateur wa peuple. Na mimi naiomba vile kwa maisha ya mtu mmoja, hata dunia ilikuona uko wa chini, Mungu akupandishe juu zaidi. Muishi le deuxième édition, Mungu akupandishe juu zaidi. Niko naona bafrères benye Mungu atafanya batu ya yulu sana, batakuwa ba chef du personnel bakubwa bakubwa, batafungula ma entreprise za ajabu na Mungu ataziunga mkono na watafika mbali. Naona wadada be bataenda na mapasporo zabo, biko nenda Bulaya mu biashara na banarudia. Inawezekana ukuwe na Mungu na uko mzuri maisha. Mimi siamini umaskini mu Mungu, mimi naamini utajiri na niko na Mungu. Tuko pamoja? Nimalizie na Jacob. Sema nami Jacob. Tenda soma Genèse chapitre 32, le verset 24e mpaka verset 30e. Ni histoire ya mzuri naipendaka. Yakobo huyu jamaa aliteseka sana miaka yake yote. Yakobo aliteseka parmi wazee mwenye alipitia kaoneo, Jacob alikuwa ndani. Banazaliwa kwanza biko napigana juu ya ukubwa. Biblia inasema Muromea sema Mungu alipenda Yakobo akachukia Esau. Yakobo anazaliwa wa nyuma. Jacob anakuwa wa kuikala kuhema na anabakia kunyumba. Grand frère yake alikuwa muwindaji wa ajabu sana. Na maandiko yanasema siku moja grand frère yake anatoka winda akakosa mawindo, anarudia na njala. Yakobo alikuwa anapiga supu yake. Yakobo grand frère yake akamwambia, petit frère, mimi nataka kufa na njala, nipatie kui chakula, nipatie kui sauce. Sikia maele ya Yakobo akamwambia, kukupa ndakupa, lakini ku condition moja, uniuzishie nini? Ah, kuku mwanaisema bien, tuseme hasa mkiswahili, uniuzishie nini? Hapana bukubwa, droit d'aînesse njo mwalisema, droit d'aînesse njo alisema bien, haki ya ukubwa. Ah, Jacob était très intelligent, il était très malin. Mama, Yakobo hakuuza bukubwa ya Esau, lakini akajiintéresser ku droit d'aînesse ya Esau. Ase uniuzishe droit, manake ubakie grand, mais madroit za ba grand mie petit njo nikuwe nazo. Na Esau kiwerewere akajua bonda bakia, na akamwambia kwanza, mimi nataka kufa, nikikufa vitanifanyizia nini? Nipe yangu chakula. Yakobo alikuwa na maele, akajua chakula niko napiga naweza ikula na kesho tena mimi nasikia njala, mimi napiga, lakini droit d'aînesse hayo ni ya siku zote. Eske mnanielewa? Mumaisha jifunze kupoteza vyenye viko temporaire juu upate vyenye viko permanent. Jacob anauza droit d'aînesse, Esau anaitiwa grand frère, mais vya maana vya kuvaloriser bu grand frère hana tena hivi. Njo mimi nasemaka kukuwa munene na hauna franka ni kitusi. Normalement munene haina franka ni jaribu. Juu watakuwa nashindwa kusaidia, na ukisema hauna wanasema unajililishaka. Eh? Muombaji wa bila maombi sijui ndamuita nani? Oh, niko intercesseur mais hauombaki. Wa kupanda milima bila kwenda omba kumilima, Iko tunafanya sport. Sijui kama mnanisikia. Kufunga bila kuomba ni régime tu njo uko nafanya. Donc il faut kuwa najikaza kila kitu kenye uko nakyo kikuwe valorisé na kenye kinastahiliana nakyo. Maintenant, Jacob, lui, il s'est intéressé au droit d'aînesse. Et il a laissé son grand frère avec les statuts du frère aîné. Et lui, il est resté le frère cadet, sachant qu'il a déjà le droit d'aînesse. Siku ya baraka inafika, Esau anaenda winda. Après babake kumtuma, mamake na Yakobo anamwambia petit, ingia pale. Mnajua Yakobo aliogopa, akaingia kameme. Bakatabiria Yakobo baraka zote za mudunia. Acha niwasomee hazo na njoo kwetu barikiwe leo. Mtusomee, mtu mmoja atwale microphone atusomee hii verset. Genèse 27. Genèse 27, le verset 27e au verset 29e. 27 à 29, papa.
Soma Genèse 20, 29e verset.
Anzia hata ku 28 na 29, papa.
28e verset nasema: Que Dieu te donne de la rosée du ciel
Ndio. Hapa c'est Isaac qui est en train de s'adresser à son fils Jacob. Alikuwa ishajua kama ni Yakobo, juu alimwambia manguo na harufu ni ya nani? Ni ya Esau, lakini sauti ni ya nani? Ni ya Yakobo. Manake hapa anajua kama niko naongea na Yakobo. Mimi anamwambia Mungu ampatie umande wa mbingu. Endelea papa.
Et de la graisse de la terre, Du blé et du vin en abondance.
Ndio. Mnasikia Mungu ampatie ngano na divai kwa wingi. Ndiyo papa.
Que des peuples te soient soumis
Pale njo vitu vinaanza haribika. Banasema Yakobo mataifa yafe nini? Yashuke mbele ya Yakobo. Ndiyo.
Et que des nations se prosternent devant toi.
Na mataifa bamuabudu, bapige magoti mbele ya nani? Ya Yakobo. Ndiyo.
Sois le maître de tes frères
Akuwe bwana wa ndugu zake.
Et que le fils de ta mère,
Pale pale papa. Et que
le fils de ta mère,
papa, plusieurs fils ou un seul fils? Plusieurs. Mais le fils de sa mère, sa mère s'appelle Rebecca. N'est-ce pas, sa mère avait mis au monde deux fils, dont Jacob et Esaü. Mais ça kwa mbariki wanasema wana wa mama yako ba wapi? Balipaswa sema que le seul frère que tu as apige magoti mbele yako. Est-ce que mnanielewa? Maintenant huyu aba bafisi ni banani? Alors que Jacob hana ba frère mingi, iko tu na frère mmoja mwenye mama yake alizalaka bo bawili. Mama alipaswa ambia et que ton frère se prosterne devant toi. Est-ce que tunapatana? Sawa papa. Pale pale ruka sa ku verset 41.
41.
Ndio.
Esaü
Conçu de la haine
de la haine contre Jacob à cause de la bénédiction dont son père l'avait béni.
de la bénédiction Qu'est-ce qu'il se disait?
Et Esaü disait à son père, à son cœur, les jours du deuil de mon père, de mon père.
En son cœur. Oui, les jours de mon père approchent.
La deuil de mon père vont approcher.
Vont approcher et j'ai Jacob mon frère.
Et je tuerai Jacob, mon frère.
Donc, merci. Tupatie Yesu makofi ni expliquer pale na tuichie pale. Écoutez, bile vya mbele mimi naviacha parenthèse tutavigusa hata dimanche. Mais kwa kuna ni intéressé hapa. Esaü après Jacob kutoka kwa baba yake kupata baraka zilikuwa destinée kwa nani? Kwa Esau. Si ndio vile? Esau akakia na chakula, akamwambia papa chakula. Yeye akamwambia ah, nani huyu ametoka ni nani? Biblia inasema Esau akakuwa na colère. Na akasema eske ni juu alimuita Yakobo njo maana nikula baraka kwanza nimebeba haki ya mkubwa na leo ananikula baraka. Biblia inasema Esau akapata colère na akakuwa na chuki juu ya ndugu yake. Tuko pamoja? Na semu roho yake akasema Siku za kukufa ya baba yetu zinakaribia, na mie Esau ndaua ndugu yangu nani? Akapréciser, je tuerai Jacob mon frère. Ah, tunatabarikiwa sana. Ah, mimi najua tunatabarikiwa. Saa hizi habari zinajulikana, maandiko nasema bazazi ya Yakobo wakamconseiller, kimbia juu grand frère yako asikuue. Na Jacob akafanya nini? Akakimbia. Njoo akaenda kwa Labani. Vyote vya walimtabiria Yakobo na kimoya hakuna kilitimilika. Ya kwanza walisema, oh, Mungu ambariki vya udongo. Yakobo hakukuwa mlimai, hakupata kitu. Oh, mataifa bampigie magoti, hakuna siku alipigiana magoti. Kwa hiyo walisema mataifa yamtumikie, yeye ndio akaenda kuwa natumikia Labani 20 ans bila kupata salaire ya maana. 20 ans plus tard akaiba Labani, Mungu akamshindikiza mwile wizi yake. Juu Labani alimfaa hivi, alimurula. Labani anamwambia Jacob, anaona akatumika 14 ans juu ya wanamke mbili. Si mnajua ile habari? Kisha akaona sina mali ya kupatia watoto, akamwambia vie tuanze tumika sasa juu ya salaire. Asemu 6 ans Laban, Jacob akatumika bakashanger salaire yake plus de 10 fois. Na haiko napata kitu. Njoo Laban, Jacob akamwambia unanitesa vie, unilipe sasa. Akamwambia bosa, manyama zote ziko na mimba zikizala madoa madoa itakuwa yako. Na ikizala monocouleur itakuwa yangu na watoto yangu. Jacob akajiuliza madoa madoa, manake ifo manyama zikuwe tachetées na zikuwe marketées. Njoo hizi manyama zimunonaka sa vile mbuzi munona ziko na deux couleurs, par exemple noir blanc. Si mshaona vile? Au iko na ka chocolat moya hivi au orange, inakuwa orange café. Kabeige au kani zile macouleurs mbalimbali. Maki ile marangi mbalimbali njoo ilipaswa kuwa baraka ya Yakobo. Sasa Labana anamupiéger or mzee kumupiéger vile maana Labana alikuwa na manyama zote ni mamonocouleur. Na dume na dike zote ni mamonocouleur. Sasa gisi ziko na ngozi mwa na couleur mwa kungozi, anajua iko impossible huyu apate manyama zizale ma tache tache. Kumbe alikuwa ajue kama mupase ya Jacob alipata tena baraka juu ya ngozi ya nyama. Juu apate baraka za baba yake, il fallait auwe nyama. Bakamuvalisha nini? Si ngozi ya nyama. Sasa Labani iko na piéger Jacob na ajue kama mpase ya Jacob ni examen balimupitishaka ndani. Kuko wakati adui anakupiégeaka, kumbe Mungu alishakupitisha mwile étape. Eske tuko pamoja? Na saa ile siku Yakobo akafanya, akakata miti tatu, akakamata l'amandier, platane na peuplier, asi akazipele, akachimba maoge, akatia ndani mai, anakuwa anakutanisha miti tatu, kisha analeta nyama zenye ziko na mimba. Uone ile michanganyiko ya miti tatu, sa nyama zinaona miti tatu zimeungana mumai, zinajiona ndani. Mara moja ile mélange ya miti na affecte matache tache mtumu. Kama Mungu anataka kubariki kwenye watu habawazie, Mungu analeta formule moja yenye haieleweke, mais quand même baraka inatokea pale. Na mimi naomba Mungu alete tu formule yenye iko bizarre juu ya bénédiction ya maisha yako. Unaiamini Bwana ifanye. Ase cette nuit-là, Jacob akabarikiwa ya grave. Usiku akaona mimi na wina hapa ni kwenda bila kulaga Labani. Akaambia babibi yake musilage. Wakatwala vyote na watoto. Jacob akakimbia. Mwile kukimbia bayama njoo kwa mimi nenda malizia. Kumbe Mungu iko anatafuta Jacob. Alors qu'il est en train de fuir, il fallait apite mu désert ya Seir. Oh. Mon docteur, il fallait que Jacob passe en Seir. Alors que mwenye alikuwa ishaweka quartier général yake mjangwa ya Seir ni grand frère yake Esau. Na Esau alisema hivi, siku papa kufa juu ya baraka ya Yakobo aliniiba ndamuuaka. Manake Yakobo alikuwa na problème ya conflit ya bénédiction. Mais Biblia inasema sasa iko nenda Jacob ana apprendre kama Esau iko na kuya na anakuya na basoda 400 juu bamuue.
Yakobo akafanya nini? Ya kwanza, Yakobo akajitenga na familia yake. Asa akaingia fasi wanaita Penuel. Sasa iko Penuel, Mungu akakutanana naye, bakaanza pigana na Mungu. Mungu saliona Yakobo anakuwa na nguvu, ase Mungu akamvunja umu. Pa! Yakobo aseme hii ikakuwa demi, maana akavunjika naanza boiter. Meakabana Mungu. Mubya Mungu hata banakuvunja moyo usiache Mungu. Banana naye, banana naye. Njo Mungu anampitisha kufaze ya appel. Anamwambia jina yako. Akamuuliza kwanza jina yako nani? Mbele amuulize vile, mlisikie. Akamwambia niache niende. Mungu ndio anaambia Yakobo, niache niende juu na kucha. Sikia Yakobo akasema nini? Sitakuacha usipo. Juu ya nini na insiste ku baraka? Nijua najua baraka ya niko noni ya Esau. Njoo iko naniletea problem. Mwenye benediction anakia niua. Kumbe hapa ifo nipate benediction yangu. Oh. Mungu akupe kyako kenye kitamaliza conflit mu maisha yako au nom de Jésus. No, Mungu aifanye kwa maisha yako, akupatie benediction yenye tamaliza polémique. Sitakuacha usipo. Njo Mungu akajua petia huwezi pata benediction na siyajua jina yako. Jina yako nani? Akasema Jacob est mon nom. Mungu akamwambia tu ne seras plus appelé Jacob, mais tu seras appelé qui? Et c'est ça l'appel. Asasa alimupa jina na njo kama akamubenire pale. Satu Israeli anapata jina, akaacha Mungu, akaenda iko na boiter. Soma maandiko. Esau alisema ataua nani? Ataua nani? Mesa Esau alikutana na Yakobo alimuua. Juu ya nini hakumuua? Alijua huyu ni Israel, haiko Jacob. Sina oh! Kila swale kaku maisha ya mtu mwa magharibi ya leo. Mungu aifanye kwa maisha yako magharibi ya leo. Akufanyizie kitu yenye tamaliza problem ya maisha. Dieu est capable de le faire. Ambia jirani, Mungu yuko na uwezo wa kubadilisha identité yako. Ndio maana l'appel de Dieu vient changer notre identité. Na hii wito ya Bwana ibadilishe anwani yako, ibadilishe jina yako. Hata balikuita mgonjwa, ikuite mwenye anapona. Balikuita pauvre, ikuite tajiri. Au nom de Basi Mungu atubariki, tutaendelesha. Dimanche iko pale, tutaendelesha dimanche. Tupatie Yesu makofi ya bien. Naona wakati ilishaisha, tupatie Yesu makofi mazuri. Makofi na vigelegele kadiri unaposhangilia, hiyo shangilio zako, hiyo makofi yako ilete muujiza mpya katika maisha yako. Bwana atubariki na tutendee mema.